Kwenye mtihani uliopita. Esther kutoka eneo la Nambale na aliyeufanya mtihani wake katika shule ya St. Teresa's Girls mjini Busia aliibuka wa kwanza nchini katika lugha ya Kiswahili kwa kuzoa alama 90. Isitoshe, Esther amefichua kuwa tayari amekiandika kitabu cha Kiswahili ambacho kimeanza kusomwa na wengi.
Andika majalada yangu. Kando na hayo, ningependa kuwa mwanafalaki. Ningependa kuendelea kuwa mwandishi ninapoendelea kuwa mkubwa. Na najua ya kwamba waandishi bora wa Kiswahili wataweza kunisaidia. Nimeandika jinsi mwanafunzi anaweza kujisaidia katika shule ili akaweze kufaulu katika mtihani wake. Kiswahili ndio lugha ya taifa. Ningependa Kiswahili kitukuzwe na watu wengi. Unajua wakati huu kuna watu wanasema ya kwamba Kiingereza kwa sababu kinajulikana sana ni bora kuliko Kiswahili, lakini mimi nasema Kiswahili kitukuzwe kwa kuwa ni lugha ya taifa.
Najivunia kwamba kuwa mwanafunzi wangu bora ambaye amekuwa Esther Roche aliweza kupata alama 90 ambazo zimekuwa alama nzuri zaidi. Na si mchezo tu, si kupata alama kama hizo, si kukaa tu na kuzipata, ila ni kwa bidii ambazo mwanafunzi mwenyewe ameonyesha pia, akiunganika na wenzake katika shughuli za masomo na kufanya masomo ya ziada hapa na pale katika uandishi wa insha, katika sarufi, pamoja pia na kuweza kutambua ufahamu. Umeona jinsi mwenyewe anasema kwamba anaweza kusoma vitabu vingi tofauti na kuvikariri na kuweza kujibu maswali vizuri. Matokeo hayo si bure, lazima mwanafunzi ajikakamue vizuri kabisa.
Tuingie kwenye taarifa za siasa kutoka maeneo ya kaunti. Na wanasiasa kaunti ya Kajiado wamehimiza wenzao kote nchini kukoma kueneza chuki miongoni mwa Wakenya haswa wakati huu wa kampeni. Akizungumza huko eneo la Marua, kaunti